Baba.
Hebu niambie kuhusiana na hii ngoma ambayo umefanya na jamaa moja anaitwa Mohamed.
Mohamed ni raia wa Oman na msanii wa huko.
Mm. Mm. Mm.
Ilitokea tu kwa sababu nilienda kwenye matembezi yangu binafsi na bro wangu. Kwa hiyo nilipofika kule ikapatikana msanii. Kwanza nilikuwa natafuta studio sababu nilikuwa na losto ya kufanya kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitafute studio. Kutafuta studio nikapatikana hiyo studio. Ndio studio ni producer ni yeye pia.
Mm.
Nilipofika hapo nikaanza kufanya ngoma ngoma ngoma, dakika za mwisho akapenda. Akasema tufanye kitu basi.
Mm.
Akachagua nyimbo hiyo tuliofanya, akachagua nyimbo kama mbili hivi, akasema tufanye hizi. Tukafanya zote mimi na yeye.
Mm.
Muda ambao tulikuwa tunatakiwa tufanye, tulipomaliza kufanya zile nyimbo zikawa nzuri kiukweli.
Mm.
Akasema mimi nyimbo tunataka tufanye video. Nikamwambia haina shida. Tubidi tumtafute director ambaye anaweza mzuri wa kufanya hiyo ngoma.
Mm.
Muda ambao tunatafuta ndo ugonjwa wetu wa corona ukawa umeingia.
Mm.
Kwa kuna kashikashi pale Oman, unajua tena wakawa na hofu sana wa ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa wao kama kustua na watu, ndio idadi ya watu pia ikaanza kuongezeka kwenye nchi na nchi jirani pia.
Mm.
Tukasema haiwezekani sababu sisi ni wageni wa pale, sababu kwa tuanzeni safari, usije wakaanza kuroki milango tukashindwa kutoka.
Mm.
Na kweli kuna sehemu wakaanza kuroki milango. Kwa hiyo jamani tuanzeni safari. Kwa hiyo tukaenda, tukabidi tusepe. Tulikuwa hatukuweza kufanya hiyo ngoma. Na tulipofika huku kawa kuna ile hali tutoe tuweza kufanya tena hii ngoma.
Mm.
Na muda mwingi ulikuwa ushapita, tukaamua kuitoa hiyo nyimbo.
Kwa nini msingefanya video labda afanye kule vipande na huku kufanya alafu muunganishe?
Na muda hata pia muda ambao nyimbo inaotoka ndio corona pia imepamba moto.
Mm.
Tukatoa hiyo mradi tu watu walikuwa wakiwa nyumbani wasiboreke kwa ajili ya nyimbo kusikiliza. Tukapanga sasa mipango jinsi gani kufanya video.
Mm.
Yeah. Hizo ngoma tatu.
Safari ni jina ambalo halipatikani ndani. Kwa nini Safari halifanani na EP yote?
Inawezekana kwa sababu kwa naweza nikawa unaweza mtu akaitwa labda Maulidi lakini sio Maulidi yeye.
Mm. Mm.
Yeye ni jina tu kapewa Maulidi lakini ana uridi ndani.
Mm.
Si umeelewa? Kwa hiyo kwenye safari kwa nimezungumza binafsi kwa sababu safari inanihusu mimi mwenyewe kwenye kazi zangu za mziki na mziki wenyewe ndo nimeuweka ndani kuwa kama ndo nyimbo zenyewe ambazo zipo. Kwa sababu kwenye safari yangu ya mziki. Si unaelewa vizuri? Yes, kwa safari ni ile hali tu ya utafutaji kwenye harakati zangu za mziki.
Na unafikiri EP yako itakuwa na nafasi kwenye game hii na inaweza ikafanya ikatikisa EP zingine zilizopo?
Yes, kwa sababu kwa kwanza iko tofauti na EP zote.
Mm.
Ushazoea watu wengine EP wanatoa 4, 5, sio 7 huko.
Mm.
Lakini EP yangu ina nyimbo 3 tu. Kwa kwanza iko tofauti na EP nyingine.
Mm.
Pili, na kuna hizo nyimbo, kila nyimbo ina ladha yake na kila nyimbo ina style ya beat pia. Kwa hiyo naamini kwa iko tofauti na EP nyingine, lakini sio kusema kuwa nitajisifu sana kwa mimi ndo nimetoa EP bora. Hapana, kuna waliotoa EP bora na nzuri zaidi.
Kitu gani kinakumotivate kufanya kazi zako?
Ni vitu vingi sana. Kwanza mimi kama mimi, maisha yangu kiujumla yananifanya kuwa na enjoy kufanya hii kazi na naipenda pia. Yeah.
Why? Kwa nini?
Kwa sababu kwa ndo kazi niloichagua.
Mm.
Alafu cha pili gua na cha pili ni sehemu ambayo nipo ufalmeni.
Mm.
Kwa acha tu nifanye.
Kuna factor yoyote ambayo unafikiri inaweza kuwa na imetokea imebadilisha maisha yako kwa kiwango fulani, maisha yako yamebadilika tangu K2GA yule wa Ukonga na K2GA wa sasa hivi?
Kweli ni kuna vitu vingi sana vimebadilika kwangu.
Mm. Mm.
Zamani nilikuwa napanda daladala, sasa hivi sipandi. Kwa kuna ile hali ya usanii ambayo ilonijenga na mafunzo ambayo niliofunzwa Kings Music.
Mm.
Kuna vitu vingi siwezi kuvizungumzia vingi kwa sababu unahisi kuna watu wengine ambao kama mimi wanatafuta. Nikianza kuvizungumza sasa hivi naweza nikawajaza hasira ya kutafuta zaidi au nikawavunja moyo.
Mm. Majigambo ya pesa na mambo ya kuonesha tunavyoposti kama wasanii kwenye mitandao ya kijamii, unafikiri yana impact yoyote kwa jamii ama yanaumiza tu watu?
Yeah.
Kuna mawili, kuna wengine wanapenda hiyo hali na kuna wengine kwa wanaumia. Umenifahamu? Sababu kuna tofauti mbili kwa binadamu tumewekewa. Kuna binadamu wengine wana chuki na kuna wengine chuki kwao ni kitu kidogo sana kuliko kwenye mazingira yao ya maisha tu ya kawaida. Mtu anaweza akawa, kuna mtu mwingine anaweza akakuchukia hata hakujui, lakini anakuchukia tu. Hakujui, lakini akikuona mimi simpendi, alafu kamuuliza wewe kwa nini umpendi? Hana sababu. Kwa ni hiyo hali inaweza kuwa unafanya kitu, inawezekana kuna wengine wakafurahia, wengine wasipende, lakini ni jambo la muhimu msanii kuwa kufanya hivyo vitu. Lazima ufanye hivyo vitu ili uonekane kuwa tofauti na watu wengine. Yes.
Mara nyingi unafikiri kwa kiwango gani tangu umekuwa Kings umefanikiwa kuiendeleza ama kuikuza sanaa yako tofauti na awali?
Kiwango siwezi kukizungumzia sababu bado sijafanya, maana ile swali unauliza ni kubwa, alafu linahitaji utafakari sana. Na hapo sasa hivi unavyoniuliza itabidi nianze sasa kujipima.
Kujipima. Hebu jipime. Jipime Kings jipime Kings imefanya nini kwako?
Umenifahamu? Kings imenifanya niwe kwanza niwe mkubwa. Kwanza hata kuna mazingira hata ile ya kwanza nisizungumzie kwa nje, nizungumzie kwa ndani, hata kwenye family kuna ile hali ya ule utayari, bwana Karimu hajafika hapa, okay, Tuga yuko wapi? Kuna vile vikao vya familia, unajua zamani ulikuwa unaambiwa bwana si tuanze tu.
Remuni.
Tuanze tu. Nani hajafika hapa? Kwanza hata wapo kwenye fikra yao. Lakini sasa hivi ipo hiyo, okay, Tuga yuko wapi? Au mtu usijaonekana, mtu fulani mbona hayupo? Nauliziwa hivyo nyumbani. Kwa wengine huko ni ile hali tu ya labda hali inaweza kaonekana sehemu akaulizwa K2GA yuko wapi? Hayo maswali mengi sana anaulizwa. Au K2GA mbona hatoi nyimbo? Kuna maana kabisa kuna uhitaji ambao upo na anajivunia pia kuwa sehemu kama hiyo, najulikana kama hivyo, na vitu vingine ambavyo vipo ndani siwezi kuvizungumzia kama mwanzo nilivyokuambia.
Likija swala la kuwepo kwenye brand ya Kings, ile tabia na utamaduni wa Kings, unaendeshaje maisha yako?
Yeah. Tabia na utamaduni wa Kings uko sawa sana. Au bani uko huru. Ushanifahamu? Najikuta kama nipo Ukonga tu. Naweza kufanya kitu changu chochote ambacho, lakini nisivunje zile mipaka ambayo kwenye ufalme ambapo wameiweka. Kwa hiyo mambo ya kawaida tu kuwa vile ambavyo unahisi, lakini usivunje mipaka ambayo watu wengine wanaweza wakakuona tofauti na ufalme unavyohitaji.
Likija swala la kihisia, wewe unaumizwa na nini sana sana?
Uongo.
Uongo.
Uongo unanumiza sana. Yaani usinidanganye, wewe uniambie ukweli. Na ukiniambia ukweli huwaga napendaga kuambia ukweli kuliko kunidanganya, sababu utanidanganya nikija kujua kama umenidanganya naumia mara nne. Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu tu mimi mwenyewe sipendi uongo.
Udanganye?
Kuna udanganyifu fulani hata kwenye dini pia unaruhusiwa. Kuna udanganyifu fulani hata kwenye dini pia unaruhusiwa. Usiwe wa kuzuru, uwe wa kujenga. Ushanifahamu? Kama story moja nakumbuka nishawahi kuhadisiwa kipindi cha enzi hizo za mitume wenyewe wanavyosema. Kuna story fulani, kuna watu wawili waligombana. Ushanifahamu? Wagombana kabisa kwa washafikia hatua kuwa tusizikane. Mimi na wewe hamna, mimi ni ndugu lakini naambia tusizikane. Atokea mzee mmoja akasikia hiyo story. Akamwambia bwana hawezi, wana miaka mingi sana waongei. Yule mzee akasema haiwezi, hapo sawa. Akatumia uongo ili kuwapatanisha wale watu. Akaenda kwa kila mmoja, bwana sikiliza, yule mtu mimi nimeongea naye kaniambia kwa anajutia sana kwa kitu anachokifanya na anahitaji uwepo wako. Anaomba umsamehe. Mrudi kama zamani. Lakini hajaongea na yule mtu unajua. Alipotoka kaenda kwa mwingine naye kaongea hivyo hivyo. Kwa hiyo akajikuta kuwa da, kumbe huyu mimi ananiomba mimi msamaha, na yule naye akamwambia kule vile vile. Kumbe huyu naye ananiomba mimi msamaha. Kwa hiyo unajikuta wote kwa kila mmoja anaomba mwenzie msamaha. Wakasameheana. Katumia uongo kuwajenga watu, katumia uongo kuwapatanisha watu. Yeah.
Kuondoka kwa washikaji ambao ulianza nao Kings wakaenda Konde Gang, ulijisikiaje kwanza ulipoona?
Yeah. Nilijisikia vibaya. Kiukweli nilijisikia vibaya kutokana ni watu ambao hatukuwahi kujuana, Ila Kings ndio ikatufanya tujuane, Alikiba akatufanya tuwe pamoja, tukawa ndugu. Ushanifahamu eh? Shida yangu mimi ndio shida yao. Shida zao ndio shida zangu. Simenifahamu? Kwa hiyo hicho kitu kaja kunikuta kwa hao watu ambao niliwazoea kwa nikiamka asubuhi lazima nionane nao. Kuna vitu tukifanya lazima nishirikiane nao. Ikatokea ikawa imesepa ghafla. Kiliniumiza. Kwa sababu pia sikujua kwa nini kwanza walienda huko. Kwa sababu nianze kusema kwa nini? Yaani mimi nilipopata hiyo taarifa nikabidi niulize kwa nini imekuwa hivyo? Si umeelewa eh? Kwa ni hali tu ya mshangao na ya maumivu pia na ya kusikitisha kwangu binafsi kwa kipindi hicho. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu niko sawa.
Na hukupata nafasi ya kuzungumza nao kabla hawajaondoka, kwa sababu vitu vinaanza na tetesi na nyinyi washikaji, mnaona iweje?
Muda huo nilikuwa nimesafiri kama nilivyokuambia. Nilikuwa nipo Omani na Dubai pia.
Ndo kipindi sawa.
Kwa muda ambao ninarudi kama nina wiki hivi.
Ulikosekana nini ungeunganishwa kwenye ile timu?
Inawezekana. Acha wala. Kwa mimi narudi kama wiki hivi sijawa sawa nilivyorudi tu sikuwa kuwa kwenye kundi pia, nikarudi kwanza nyumbani kupata ndugu jamaa na marafiki kuongea ongea nao kabla sijarudi.
Yeah.
Kipindi ambapo narudi sasa kama siku, yani narudi kama leo, kesho ndo watu wanasema. Si umeelewa vizuri?
Yeah. Kesho ndo watu wanatambulishwa.
Kwa yani watu ndio wanatambulishwa na taarifa zimekuwa hata pindi ambapo wanatambulishwa kwa siku hata nyumbani pia niko sehemu nyingine. Natambua watu wanasema bwana K wewe unasikia kilichotokea, sababu ilikuwa nilizima data, ilikuwa ni asubuhi. Nimezima data kwa hiyo asubuhi mpaka jioni nakuja kupata taarifa bwana kuna 1 2 3 wewe unayo taarifa? Eh bwana njoo nyumbani. Sasa pia mimi nilikuwa sipatikani kwanza. Tangia asubuhi na mimi. Kwa ile hali ya kutokupatikana na wenzangu wawili wamesepa, watu unaye vipi yupo huyu?
Yupo au vipi?
Au kashasepa. Kwa ile hali tu ikawa ipo hivyo. Nikapigiwa simu bwana kuna 1 2 3 imetokea, nikamwambia jamani acheni masiara. Kweli nikaja kupata taarifa hiyo jioni, ilinisikitisha kiukweli. Yes, na niliumia pia.
Kuna sababu nafikiri zinaweza zikakufanya siku moja ukaondoka Kings.
Inawezekana sababu zikatokea, na sababu hizo zikiwa zimetokea zinaweza zikawa kubwa sana, sababu kwa na uwaga mara moja sio mara moja sio mara mbili, uwaga nafikiria sana kesho kuliko leo.
Ukifikiria kesho kuna maamuzi ambayo mara nyingi saa nyingine watu wanasema future.
Yeah.
Future kwako inaamuliwa na nini?
Inamuliwa sana sana na jitihada za Mwenyezi Mungu. Wao namuomba sana Mungu kwanza, kila maamuzi langu ninalolitoa nisiweze kulijutia mbele. Unaweza kuna watu wanaotoa maamuzi makubwa wanahisi yes iko sahihi, afu baadaye goma ina baadaye wanaanza kujuta, kwa nini mimi nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya hivi? Kwa maamuzi yangu mimi huwaga nasemaga kwa hata nikiyatoa leo nisiyajutie kabisa kesho. Yaani nitoe maamuzi ambayo moyo wangu utakuwa uko sawa kabisa. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Alikiba unamshauri kitu gani?
Kuhusiana na nini sasa?
Chochote kile. Biashara ni mziki. Hatuwezi kuzungumza kitu kingine zaidi ya maisha.
Kwenye muziki. Inawezekana nikamweza labda kuna mambo mengine nikamwambia bro sasa hivi ongeza watoto wengi sana.
Kwa sababu mambo ya kifamilia sisi mambo hayatuhusu hayo. Hayo ni mambo yake binafsi ambayo nadhani tunaweza tukazungumza naye tu, lakini tuzungumze kwa upande wa biashara ambayo inakuhusu wewe na yeye ni mziki.
Yaani hiyo ndio sasa kuna ile hali tu ya kwenye hiyo ya hivyo nilikuwa kumwambia tu bro, kuna kama kuna vitu ambavyo labda umevificha chini ya carpet, naomba unifunulie tu na unikabidhi ili tujue kwenye muziki unaenda enda vipi. Hicho ndio nahisi naweza nikakaa naye mara nyingi, huwa namwambiaga hivyo, kama kuna vitu chochote ambacho nahisi unaweza ukanipa kanijenga zaidi kwenye muziki wangu, naomba unipe.
Swali langu moja la mwisho ni kwamba tumepata nafasi ya kusajili kichwa kimoja kipya na tunatakiwa tutoe hicho kichwa, tutoe Konde au tutoe Wasafi. Hem, niambie ni nani unafikiri unaweza ukamsajili ukamweka chini ya lebo yako?
Sijaelewa hapo.
Tunataka kichwa kimoja ukisajili kutoka labda Wasafi au Konde. Tunataka kichwa kimoja na wewe ndo kiongozi wa lebo. Tunajua unakuwa utakuwa na lebo, umekuwa na lebo na pesa ipo, labda kuna kampuni au nini, wewe mwenyewe mafanikio yamekuja. Bana, tunataka usajili msanii mmoja kutoka Wasafi au Kings, sisi tunamtaka tukiwa kama wabia.
Sasa na kipindi hicho pia nitakuwa mimi mkubwa, maana kwa wasanii pia watakubadilika, watakuwa wasanii wengine.
Sisi tumechagua, tunataka mmoja katika hao.
Si ndio? Sasa kipindi kwa sababu mimi ndio nitakuwa tayari. Si nitakuwa ndio mkubwa.
Hapo ulipo wewe ni mkubwa.
Mfano sasa ndio nishakabidhiwa ndo Kings sasa ya kwangu. Hiyo unazungumzia sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi
Sasa hivi siwezi kuchagua.
hakuna.
Wapo ila kwa Sana sana sasa hivi kama mfano.
Kwa mfano ni yupi tumchague? Tunataka tumsajili kwenye lebo yako awe chini yako.
Sikiza basi kwanza, subiri basi kwanza. Kuwa mpole kwanza kidogo. Kama sasa hivi kama kuna mfano kama mpira labda Liverpool, ushanifahamu. Hawezi kumwachia nani Salah kwa sababu kwa ndio mtu ambao wanamtegemea.
Swatia mpunga?
Hata kama ukitia mpunga mwingi na
Sio tia sasa Maluma kati ya mpunga tu ngoma limepigwa upya.
basi itakuwa ni biashara, tutaongea na kampuni.
Swatia mpunga tu.
Tutaongea na kampuni vizuri afu tutajua kitu gani. Tukija na swali la pili nitaongea hapa mtu fulani.
Nani anakuinspire kwenye kuzungumza sasa hivi? Nani anakuinspire ukisema hekima nyingi unavuna kutoka wapi tuseme?
Niko mwenyewe mheshimiwa Alikiba.
Au sio?
Yes.
Tunawalini watoto.
Kwa bado kiukweli, ila karibuni sababu sio wapo.
Hivi msanii umri sahihi wa kuoa ni upi? Na wakati sahihi wa kuoa ni upi?
Muda wote Mwenyezi Mungu akikupangia kuoa unaoa.
Hivi ukioa msanii kama wewe kijana unashindwa kuendelea kufanya kazi zako? Maana hizi ndio story ambazo ziko kitaa.
Inawezekana hata kwa wasanii wengine walikuwa wamepita huko na ipo hivyo. Ukioa kuna kitu kinapungua hata kwenye mashabiki.
Kwa nini? Mwanamke anachukua mashabiki.
Mimi sijui. Sababu ngoja nioe nitakuja kukupa jibu. Nikija kuoa kioa nitajua.
Unavyoona unahisi labda watu ambao wameoa, mwanamke anachukua mashabiki au mwanamke anachukua muda wa msanii?
Ni ile hali tu ujue kuna kitu ambacho kipo ambacho mimi nilichoambiwa, nilichokisikia. Ukioa kama kwa mwanamke kuna ile hali ya kuna wanawake wengine wanahisi kabisa mimi nampenda K2GA anaimba, lakini sio kwa hivyo, sio kuimba tu. Wanahisi tu ipo siku moja mimi K2GA atanioa. Sio, umeelewa vizuri? Kwa ile tegemeo lake kuja kuoa afu kwa mbaya zaidi umeoa, atakupenda. Hawezi tena kukubali, atakuwa anakupenda tu jibu sawa, lakini huyu si ana Halima au ana Fatuma, sijui uelewa vizuri.
Kwa hiyo nawataka hao tu.
Yani kwa ipo mimi sio kama nawataka wao, kwa hiyo unasema huyu si anaye yule, mimi si itakuwaje? Kwa hiyo hali kuna ile hali ipo hivyo. Mimi naizungumzia kwa ni huo ukweli ambao upo.
Inapunguza mashabiki ndoa.
Mashabiki, kuna mashabiki fulani wanaweza wakaondoka. Alafu kuna ile hali tu ukiwa na mtu wako unaweza mkaposti, kuna watu wengine wanaweza kusema unayajishaua huyu. Sababu sasa hivi kaoa. Iko hivyo. Wamikito. Bana K2GA hapa mchezo UK. Usikose kusubscribe mzee wa Mikito. Nenda pale mzee, sio unatizama hii interview afu unapita zako. Kuna chini pale kuna kidude fulani hivi chekundu kimeandikwa subscribe. Bwana kibonyeze kile, utakuwa umesaidia sana hii issue. Utakuwa kama umetisha hivi kumtizama K2GA na watu wengine ambao wanaokuja mbele.
Mzee wa Mikito Nunu.